Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Wakfu TV popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya kutoka katika viwanja mbalimbali katika mji huu wa Maka katika ibada ya hija. Alhamdulillah, imekuwa ni siku njema kudumu kwa masaa kadhaa katika eneo hili la Arafa ambapo mahujaji wote kutoka duniani tulishinda hapa, na kushinda hapa ndiyo kutimia kwa hija yenyewe, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhaju Arafa, hija ni Arafa, hija ni kushiriki katika kukaa katika viwanja vya Arafa. Hivyo kama unavyotazama mahujaji sasa wanaingia kwenye mabasi yaliyoandaliwa maalum kabisa kuwatoa katika viwanja hivi na kuwapeleka katika viwanja vya Muzdalifa. Na pale Muzdalifa watakachokifanya mahujaji hawa mara baada ya kufika, wataswali swala ya maghribi pamoja na isha kwa kuunganisha, na baada ya hapo watalala kwa kupumzika. Na hili jambo alilifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alfajiri. Pataswaliwa hapo patakapokuwa pamekucha na kuanza safari ya kuondoka hapo kurudi Mina. Na wanapofika Mina, basi kinachofuata ni kwenda kupiga mawe katika Jamarati Kubra kwa siku ya kwanza. Kwa hakika mahujaji wamekuwa na hali nzuri kukaa katika eneo hili la Arafa, na viongozi kwa hakika wamekuwa wakisimamia taratibu za kuingia na kutoka kwa mahujaji hawa, hasa mahujaji kutoka nchini Tanzania, ambapo uongozi wa Haji Mission ya Mabitha ukiongozwa na Sheikh Abdullah Talib Abdullah akisaidiwa na viongozi mbalimbali kina Sheikh Ali Adam, Sheikh Hassan Rashid na wengineo, kina Dr. Slim. Kwa hakika Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, Sheikh Tahir na vile vile na viongozi mbalimbali kutoka Tanzania bara. Na idara yetu ya habari ya Bitha imekuwa nawe kila hatua kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali zenye kuhusiana na hali za mahujaji na hali ya safari namna inavyoendelea. Endelea kutufuatilia. Piga picha wetu ni Mbaraka Muhammad Mbaraka Mbarawa, na mimi msimuliaji wako ni ndugu yako Hamis Tembo. Na kwa sasa tunakwenda na kauli ya kusema zingatia, lipia hisa mapema upate hisa zako. Lipia mapema upate hisa zako, ndiyo kauli ambayo tutakuwa tunatembea nayo ili kukuhamasisha wewe ambaye unamiliki kampuni ama shirika linalosafirisha mahujaji ili uweze kuingia katika utaratibu wa mapema wa haraka katika hija ijayo ya 1448 Hijiria sawa na mwaka 2027.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah, jana tulianza operation ya kutoka Mina kuja Arafa. Operation yetu ilianza vizuri saa 4 za usiku, tulianza kuhamisha mahujaji takriban 2800 ambao walikuwa katika tenti 805, na wote tumeweza kufanikiwa by kufika alfajiri tukawa tumemaliza mahujaji wote 2880. Hivi leo sasa hivi tuko Arafa, alhamdulillah tumemaliza kisimamo cha Arafa, na hivi sasa hivi mahujaji wote wanaelekea Muzdalifa kwa ajili ya kulala pale mpaka kesho alfajiri. Na tumeanza operation hii baada al-maghrib tu kuzama jua, tayari tushaanza kuhamisha mahujaji takriban 500 mpaka hivi sasa hivi wanaelekea zao Muzdalifa, na wengine wanakwenda kwa utaratibu uliokuwa mzuri kabisa. Kwa kila mmoja, kila taasisi inakuja kwa mujibu wa namba yake na kuelekea Muzdalifa pamoja na viongozi wao kwa ajili ya kulala Muzdalifa kukamilisha ibada yetu ya Hija inshallah. Kwa hayo machache naweza kuelezea kwa operation mwaka huu imekwenda vizuri sana. Changamoto za kawaida tu za kibinadamu za hapa na pale, lakini kwa asilimia kubwa operation zote zimekwenda vizuri sana kwa mwaka huu.
صالح حتركب.
Wengine vijana ambao wanaweza kusimama sio wazee, maana kuna wengine watasimama mpaka huko. Ehe.
Wanawake wasimame wakae.
Basi waambie mwalimu wa vijana wote wasimame huko.
Shona. Basi haya. Haya basi. Sipo mko karibu kidogo.
Hamwezi kuingia nyote mama, subirini kidogo. Subirini, subirini.
Nitakupa mfano wa wale wa mwaka jana. Wale kule gani haya. Endelea.
Tuliwakomea. Wakastaki wakarudi tena. Kama endelea na operation, anatafuta watu haoni watu.
Watoto wako ndani. Wanakwenda wanatoa watu wanawatoa.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kenya hapo haraka haraka. Hada ni
Basi moja leo.
Shona. Basi haya. Haya basi. Sipo mko karibu.
صالح حتركب.
Nitakupa mfano wa wale wa mwaka jana. Wale kule gani haya. Endelea.
Tuliwakomea.
Wengine vijana ambao wanaweza kusimama sio wazee, maana kuna wengine watasimama mpaka huko. Ehe.
Wanawake wasimame wakae.
Basi waambie mwalimu wa vijana wote wasimame huko.
Shona. Basi haya. Haya basi. Sipo mko karibu kidogo.